Hivi rafiki yangu, mimi nina kasoro gani? Maana kaka yako namshawishi kwa kila njia, lakini hana muda na mimi. Nishatumia kila njia, lakini mwenzangu hataki kuelewa. Kwani mimi nina kasoro gani? Au kuna kitu gani ambacho mimi sina? Yaani mimi natumia kila njia, lakini kaka yako sio muelewa, hataki kunielewa. Au wewe rafiki yangu hutaki mimi niwe wifi yako? Nije kwenye familia yenu wifi, mwisho wa siku kaka yako ananipa mimba, nazaa mtoto. Rafiki yangu, kwani mimi nina kasoro gani?
Wewe hauna kasoro yoyote shoga yangu. Yaani wewe ni binti mzuri, shepu unayo, sura unayo. Kuwa na amani kabisa, kwa sababu huwa kaka yangu ananisikiliza sana. Kama kweli unampenda na uko serious kabisa unampenda kaka yangu, kuwa na amani. Hilo swala mimi niachie, kwa sababu nitapambana kwa kila hali mpaka uwe wifi yangu. Na unajua ni jinsi gani ninavyokubali shoga yangu, si unajua? Maana nataka iwe ni zaidi ya rafiki. Maana ukielewana na wifi ambao mnajuana siku nyingi, kiukweli maisha ya kwetu yatakuwa mazuri sana. Familia yetu itakuwa na amani kupita kiasi. Kwa hiyo usijali, sawa?
Yaani lakini wewe ndo rafiki yangu, sina cha kuzungumza sana. Mi naomba ukae naye umshawishi mpaka akubali, kwa sababu kaka yako anaonekana sio mwelewa. Yaani mimi kila mitego nayomwekea, lakini yani kama haoni, ajali kuhusu mimi.
Mi sidhani kama wewe una kasoro. Yaani binti mrembo kama wewe, una shepu, una kila sifa za kuitwa mke. Umenielewa? Kwa hiyo wifi yangu usiwe na wasiwasi, yaani kuwa na amani, wewe ni mzuri na unakubalika. Na mi familia yangu inanisikiliza sana. Kwa hiyo mi sidhani kama unaweza kuumiza kichwa sijui kuhusu kakaangu, hapana. Yaani kuwa na amani, mi nitalifanyia kazi na leo anakuja kwangu. Kwa hiyo mi nitapambana vyovyote vile niweze kuzungumza kuhusu wewe na imani atanisikiliza. Kwa hiyo kuwa na amani.
Oh, sawa, kama utanisaidia mimi nitashukuru, lakini nilichokuwa naomba ukae naye kaka yako chini, umwambie kuhusu mimi nampenda. Ikiwezekana shoga yangu ulie, chukua nafasi yangu mimi, lia, mwambie mimi nampenda, chochote anachotaka mimi nitamfanyia. Alafu rafiki yangu, mimi sio kwamba labda nimependea mali zenu au nyumba yenu nzuri, hapana. Mimi nampenda kweli kaka yako.
Nikwambie kitu kama nilivyokuambia, kuwa na amani, ila nawaza kama umemwonyesha visa vyote, kwa umejitahidi, yani kama mwanamke kumwonyesha mambo yote kwamba unampenda, alafu bado akawa hakuelewi kweli. Kama ndivyo ilivyo, nitalifanyia kazi, kwa sababu kwa binti mzuri kama wewe sidhani kama kaka anaweza akaruka yani, eh? Ila mi nitapambana kwa kila hali, kwa njia yoyote ile, hata kwa kumshirikisha mama, ili wewe uweze kuwa wifi yangu. Sawa mami?
Okay. Basi sawa rafiki yangu, mimi naona nisikucheleweshe. Naomba tu ufanye kama nilivyokuambia.
Kwa hiyo usijali, kuwa na amani kama nilivyokuambia, yaani kuwa na amani kabisa, usio na wasiwasi. Sawa? Haya, bye.
Haya, poa.
Haya. Kwa shogangu, na uhakika atakubali.
Kwa nini asikubali? Nishaongea na wifi yangu, kaniambia hakuna jambo litaloshindikana. Kwa nini asikubali? Yaani hapa nina furaha, najisikia raha. Upo. Yaani hapa, yani sijui nikwambiaje. Kaniambia ni atalia, atagaragara kwa sababu yangu. Yaani hapa nina furaha. Upo.
Hongera shoga yangu, tena unatongoza we dada. Kwa hiyo una uhakika kabisa atakukubalia we mkaka. Kwanza jinsi alivyo serious. Yuko serious, nakutana naye mara kadhaa, hacheki na wowote. Mdada anakwambia mimi sijawahi kuona katika maisha yangu. Mdada anatongoza hivyo. Mkaka mwenyewe hawezi kutongoza hivyo. Atakutongoza siku mbili atakuacha. Shoga yangu umeenda kulia kwa dadake. Unajua unanichekesha wewe. Unanichekesha, unanichekesha. Unafanya mambo ambayo mimi hata siyaelewi. Ila mwenzangu sio mbaya, komaa, huenda utapata jimbo.
Hivi unajua wewe ni mjinga.
Wewe ndo unaniona mimi wa ajabu, lakini hata vitabu vya dini vinasema ukiamini inawezekana. Kwa hiyo wewe nione mimi sina akili, nione wa ajabu, lakini mimi ndo najua maumivu nayopata kwenye moyo wangu.
Haya shoga yangu, hapa hatupo kwenye mambo ya masuala ya dini. Haya mambo ya uhalisia. Yaani Mungu hata usimhusishe hapa. Haya masuala ni ya uhalisia shoga yangu. Hivyo vitabu vya dini wewe achana navyo. Labda cha kukushauri, kaa chini muombe Mungu upate hilo penzi. Lakini kwa yule baba alivyokuwa serious yule, sidhani.
Yaani wewe unanichanganya. Umeniambia vitabu vya dini, hayo mambo hayapo. Nikae tena chini nimwombe Mungu. Haya, kihalisia tu. Katiba ya nchi yenyewe inasema kila mtu ana haki ya kupenda. Sio mwanaume tu, hata mimi mwenyewe pia na haki ya kupenda. Haya, wewe unaniona ajabu kwa sababu gani? Kwako ndo nimeshakwambia imekuwa ajabu, lakini kwangu kwa kawaida. Sasa sikiliza, nikwambie. Maana wewe nakuona una kisirani. Mimi hapa takuwa Mrs. Tony. Utake usitake. Yaani unaloya hivi. Mimi najua mwana kumbe snitch.
Yaani unajua unaendelea tu kunifurahisha. Bora hata ukae kimya. Kwa shoga yangu ushakuwa na Mrs. Tony. I say, kwa ushajipa na Mrs. Tony. Haya Mrs. Tony shoga yangu. Mwanaume ambaye hakutaki, eti vitabu vya dini vinasema hivi, vinasema hivi, katiba ya nchi inasema hivi.
Nipo.
Haya kwenye hivyo vitabu vya dini tukirudi, kati ya Adamu na Hawa, alomshawishi kula tunda si ni Hawa alomshawishi, Hawa ndo alimshawishi Adamu kula tunda. Lakini baada ya hapo aloanza kumuita mwenzie nani? Hawa ndo alianza kumuona Adamu, lakini aloanza kumuita mwenzie ni nani? Adamu ndo alimuita Hawa. Ndio maana mpaka leo wanaume wanatufuata shoga yangu. Wewe sio kumfuata mwanaume, kwanza mzuri, mtoto mzuri. Acha na wewe Tony bwana anakupa nini bwana, umemng'ang'ania? Achana naye. Mtu mwenyewe hana hata muda na wanawake yule anavyoonekana. Mimi kwanza hata na wasiwasi naye mwenzangu yule mwanaume. Yaani na wasiwasi kabisa, huenda hata sio mzima.
Yaani, nikwambie kitu. Huwezi kujua mimi ninavyojisikia, sawa? Hata kama ninavyokuhadisia naona unielewi. Wewe kwako yule unamuona hana maana yote, lakini mimi kwangu namuona ana maana kwa sababu mimi ndo naempenda. Wewe hujapata mtu wa kumpenda. Wewe unaniona mimi wa ajabu kwa sababu hujapenda. Ila na wewe ipo siku utakuja kupenda na mimi pia nitakuona wa ajabu na watu wengine watakuona wa ajabu hivyo hivyo. Yaani wewe mimi nilikuwa nakuchukulia mwana, lakini kumbe wewe ni snitch.
Sasa unaenda wapi? Sasa mimi kwa sababu kukwambia ukweli. Jamani, wewe Mrs. Tony wewe. Mrs. Tony, mapenzi jamani, tuachie wapendanaji.
Kaka, nimekuja kaka yangu. Yaani na jambo la muhimu sana, naomba unisikilize kwa makini. Kiukweli Mariam anaumia sana juu yako. Yaani mtoto wa watu anatia huruma. Hivi kaka, kwa nini usimuelewe huyo mtoto wa watu? Ana mapenzi ya dhati. Yaani binti akionyesha upendo inabidi na wewe umsikilize. Ana kasoro gani yule? Hebu niambie ndugu yangu, changamoto ni nini?
Dada, mimi nimekuelewa sana na nimekusikia ulichoniambia. Mimi nataka nikwambie jambo moja hivi dogo sana. Mariam ni mwanamke mzuri sana, ni binti fulani hivi mwenye hekima, mwenye nidhamu, binti ambaye ana kauli njema mbele za watu, ni binti mpole, namfahamu vizuri sana, na ni binti ambaye kama mwanaume anataka mwanamke wa kuoa, basi ni binti ambaye una uwezo wa kumuoa na asikupe changamoto yoyote. Kwanza ni mwanamke anayejituma, mwanamke anayefanya kazi, anayepambana kwa juhudi, anatafuta cha kwake, si mwanamke ambaye anategemea cha mwanaume. Mimi nimemchunguza muda mrefu na namfahamu vizuri, lakini Mariam mimi nishakaa naye mara kadhaa na nilimwambia kuhusu hiko anachokitaka kuwa kwangu mimi hakiwezekani. Sikutaka kumwambia mengi zaidi juu ya kile ambacho mimi ninacho ndani yangu. Nilimwambia hivyo tu, na nilimwambia ipo sababu inanifanya mimi niwe hivi. Aliniuliza sana sababu nini, lakini sikutaka kumwambia kwa wakati ule. Lakini ukweli kwamba si tu kwa Mariam, hata mwanamke yote akija akiniambia anahitaji kuwa na mimi, mimi sitaweza kukubali, au mimi kumshawishi mwanamke yote kimahusiano siwezi kwa wakati huu. Nadhani nimekuwa unajiuliza sana kwa nini mimi sina mwanamke, kwa nini hujaniona katika harakati za kutaka hata kukwambia nataka kuoa. Hiyo ni misimamo yangu na nina ndoto tofauti na hiko ambacho Mariam anakiwaza.
Kaka, mbona kama unanitisha?
Hivi kuna ndoto gani ambayo inasababisha usiwe na mahusiano yoyote? Mbona unasababisha mpaka nikufikirie vibaya kakaangu? Hmm? Ndoto. Maana ndoto hata Mariam anaweza akakusababisha ukaikuza ndoto yako. Hiyo ndoto ndoto gani? Hmm? Hebu niambie kaka, maana kama umenifumba hivi sijakuelewa.
Dada yangu kipenzi, mimi najua mapenzi yanavyoumiza, naelewa mapenzi yanavyouma, naelewa vile mtu akimpenda mtu jinsi gani anajisikia, hasa yule mtu akiwa anasema hayupo pamoja naye au hana utayari wowote ule. Naelewa kila kitu nakielewa, lakini nataka nikwambie jambo moja. Unajua katika hii dunia ambayo tunaishi, kila mtu aliyeletwa katika hii dunia na Mungu kipo ambacho anakivuna hapa duniani. Kuna mtu anaishi katika hii dunia anachokivuna yeye ni umaskini. Basi. Kuna mtu yupo kwenye hii dunia anapambana kwa juhudi, lengo lake awe tajiri, hiko ndicho anachokipambania Mungu. Kuna mtu yuko katika hii dunia, yeye kazi yake kutenda mambo maovu tu. Kwa hiyo mtu anachokivuna katika hii dunia ni dhambi. Maanake uovu ndio kitu ambacho amekipanda na mavuno yake ni dhambi. Na wapo ambao katika hii dunia wapo kuna vitu wanavipanda, kuna mema wanayapanda, ili mradi tu mwishoni waivune pepo. Yaani hatua ya mwisho wauone ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, maana yangu ni kwamba huko nyuma, dada yangu, mimi nimeshafanya mengi sana mabaya. Nadhani wewe pia unajua.
Kweli.
Nilishakuwa kwenye mahusiano kadhaa, nikaachana na wanawake wengine walinipenda, lakini nilifikia hatua ya kuwaumiza mioyo yao tena bila kujali. Kuna wakati ulifikia niliwatumia wanawake kwa faida zangu mimi binafsi. Sikujali maumivu yao, sikujali wanavyoumia, sikujali wanavyolia, sikujali wanavyolalamika. Nilifanya mengi sana, lakini binadamu, kuna muda unapowaza, kuna namna unaona haikuwa sawa. Kwa hiyo niliamua kuachana na kila kitu katika maisha yangu, nikasema naanza upya. Nilifanya toba, nilimwomba Mungu msamaha, nilimwambia nisamehe kwa yote ambayo nimeyafanya, na niliomba msamaha wa dhati kabisa na kutotaka kuthubutu kufanya chochote ambacho nilikusudia kufanya. Na najua yapo yalinikuta huko nyuma mengi sana, ambapo leo tunavyozungumza mimi na wewe dada yangu, pengine usingeniona hivi wala nisingekuwa hai mimi na wewe tunazungumza wakati huu, sababu nimepitia mengi ambayo yanabaki kuwa siri kati yangu mimi na Mungu wangu. Kwa hiyo juu ya yote nilimwomba Mungu msamaha, nikamwambia naachana na kila kitu, nataka nikufuate wewe na kufuata njia yako. Kwa hiyo baada ya yote nikaona kuna njia niipite sasa. Mimi nimeamua kutaka kuwa padri na nimeamua kufanya hivi kwa sababu naamini yapo niliyoyatenda na nayajua, najua kupitia mimi kuna watu watajifunza, lakini pia nitawaokoa watu mbalimbali kwenye matatizo na changamoto. Naamini kwenye mafundisho yangu, mwisho wangu, hatima yangu itakuwa nzuri, pengine nitakuwa muhimu katika macho ya watu, lakini pia nitabakisha historia njema katika hii dunia. Hata siku ya kuondoka kwangu, ikitokea wakati umefika mimi nimeondoka, basi naamini jina langu litabaki na mema yangu yatabaki, na nitaishi katika mioyo ya watu kutokana na kile ambacho nimepandikiza ndani ya watu. Na kama ujuavyo, mtu akiwa padri hatakiwi kuwa na mwanamke, hatakiwi kuoa, maanake anaishi maisha ya utawa, maisha ya kiroho. Kwa hiyo ndio hivyo.
Rafiki yangu, eti rafiki yangu. My wife. Ehe, jana kwanza nilikuwa nakupigia simu mwenyewe nikuulize kuhusu ile issue nilokuambia, ukaniambia kwamba utanicheki baadaye, mwenzangu kimya. Aya, mimi nataka mrejesho. Vipi, alikubali eh?
Shoga yangu, yaani nimechoka. Sio kwamba nimechoka nini, kutokana na upendo uliokuwa nao kwako Kiukweli kakaangu sijamuelewa kabisa. Sio siri, kanichanganya kupita kiasi. Sijui hata nikuanzie wapi. Wewe acha. Yaani kakaangu nimejaribu kuongea naye hata kwa kutoa machozi. Kiukweli nimelia kwa ajili yako, kuonyesha ni jinsi gani ninavyokujali. Ila amenisikitisha alichoniambia. Yaani anasema ana ndoto nyingine tofauti na hiyo unachofikiria.
Ndoto? Ana ndoto gani? Afu hivi mi nahisi tu kaka yako atajua mimi kwamba ni mzigo, lakini mimi hapa na biashara zangu na saluni na maduka naingiza kipato. Ina maana kaka yako atakuwa anafanya kazi, analeta hela kidogo na mimi naleta hela kidogo, mwisho wa siku tunatengeneza kitu. Mimi sio mzigo. Aya, na kwenye kuhusu hiyo ndoto yake, mimi na uwezo wa kumsapoti kwa sababu mimi nina kipato.
Najua shoga yangu, yaani hapo kuna hiyo ndoto sio hivyo unavyofikiria wewe. Hata mimi mwenyewe kabla hajanifafanulia hiyo ndoto, mimi jua ni ndoto labda ya kuwa mtu fulani ya katika maisha da, lakini ndoto yenyewe ndugu yangu anataka kuwa padri. Yaani kanichosha mpaka kanichosha tena, kwa sababu umri ule tena saa hizi ndo ametamani kuwa padri, na siku zote hakuwahi kutamani hicho kitu, lakini ameniambia anataka kuwa padri. Kiukweli nimeshindwa hata kuendelea kumng'ang'aniza kuhusu swala lako, kwa sababu kama unavyojua tusiingilie mambo ya Mungu, maana yeye kasema anataka hayo mambo ya kiroho. Kwa hiyo nimeamua kumwacha tu, ila shoga yangu, ninachokuomba jitahidi uwezo wako wote, sababu wewe ni mrembo na ni mzuri sana, kwa hiyo una uwezo wa kumshawishi, maana mwanaume siku zote ni mdhaifu kwa mwanamke, si unajua? Usikate tamaa kipenzi, kuendelea kupambana utafanikiwa. Ila mimi nimeshindwa kuendelea kuongea naye kutokana na kwamba ametaja jambo la Mungu. Sawa, unaweza.
Lakini wifi, mimi haya maneno ya padri ndo nayasikia leo. Aya, kaka yako mbona mimi nasikia kwamba alishakuwa na mahusiano huko nyuma, na mimi ninavyojua padri haruhusiwi kuwa na mahusiano na mwanamke. Aya, alishakuwa na mahusiano huko nyuma, alafu sasa hivi ndo anataka awe padri. Jamani, au ndo karne za sasa tunaendea mwisho? Mimi hata sielewi.